Tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Amen.
Amen.
Paulo naye anaambia kanisa la Korintho, ayo kwa kanisa la Korintho, anawaambia, anawaarifu, anawaambia, angalia kanisa ndogo ya Makedonia, kanisa ndogo, jamii ndogo, ingawa kwa ile familia walikuwa wana kazi, walikuwa wana ndoa, walikuwa na biashara, wana watoto, wana makao. Anawaambia angalia jamii ndogo, lakini kwa sababu ya neema ya Kristo ilikuwa ndani yao, Mungu aliwafanya wakafanikiwa.
Amen.
Sasa naambia Korintho, naambia ni kanisa kubwa. Angalia, mna mali, mna vitu mbalimbali Mungu amewabariki, lakini mmepoteza ile neema ilianzisha kibali ndani yenu, ilianzisha biashara ndani yenu, ilianzisha kazi ndani yenu, ilianzisha mafanikio ndani yenu. Paulo anawaambia ili waone ile sehemu ndogo, kanisa ile ndogo, au ile jamii ndogo, familia ndogo ilidumisha ile neema ndani yao. Ndio vile uko hapa. Mungu amekufikisha mahali na wewe ndio mgeni. Kuwa na imani wewe umeingia mahali hapa, kuna nguvu za neema inaendelea kuingia ndani yako, na hii mwaka utasonga mbele. Ni wewe Mungu amekubariki.
Amen.
Dumisha imani ndani yako. Dumisha neema ndani yako. Ukiwachilia, kuna watu huko nje ambaye wanataka hiyo neema ya baraka ziko ndani yako. Wanataka hiyo nyota iko ndani yako kuichukua ama kuivunja. Uonekane hauna maana, lakini kwa Mungu una maana. Amen. Soma.
Tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Amen.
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 Ilikuwa moja, kisa imekuwa makanisa. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa kanisa la Makedonia, lakini sasa imekuwa makanisa. Maana yake walipokubali neema, Mungu aliwabariki yao hatua kwa hatua. Akainua ile kanisa, akainua ile familia, akainua elimu wale watoto walikuwa kusoma, akafungua akili yao, akafungua elimu yao, akafungua biashara yao. Ile ndoa ilikuwa ni ngumu, akafanya ile ndoa kuwa na amani. Ule alikuwa kuomba kuoleka, akatenda jambo, akaweza kuoleka na kuoa. Alikuwa kubarikiwa na mtoto, akafunguliwa akakuwa na watoto. Amen. Anawaambia kanisa la Makedonia likabarikiwa kwa makanisa, wakaendelea, wakafanikiwa, wakasonga mbele hatua moja kwa nyingine. Na ndio naomba mwaka hii Mungu akufanikie hatua ya kusonga mbele kwa ndani yako. Hauna boma mwaka hii kuwa na boma lako. Una shamba mwaka hii ujenge kwa hiyo shamba. Watoto wako wamaliza class 1 wasonge mbele akiendelea bila kurudi nyuma. Amen. Na yeye ameweza kumaliza shule mwaka hii, Mungu amfanikie akuwe na sehemu yake ya kazi ama ya biashara ama mahali Mungu alimwekea kwa maisha yake.
Amen.
Na hiyo itafanyika nini? Kwa hiyo ambao unaomba hiyo neema ya kulinda watu yako, ndoa yako, biashara yako, mali yako inahitaji wewe. Ilibidi Yakobo neema ya familia yake, neema ya jamii yake, ilibidi alikuwa na kibali aweze kushindana akiomba, na alipoomba hiyo neema ilibariki familia yake, wakawa na mali, wakawa na watoto, wakawa tajiri. Kwa sababu gani? Yakobo. Esther anawekwa ufalme na kusudi, kwa sababu Mungu alijua itafika wakati fulani au watu wa hiyo nchi watataka kuua Waisraeli, Wayahudi. Lakini Esther alikuwa na kusudi, wewe kuanza kuwa malkia. Itafika nyakati fulani mambo ikitokea, Esther utakuwa msaada, Mordekai utakuwa msaada, Daniel utakuwa msaada, Samson utakuwa msaada. Haleluya. Unapookoka kuna sababu unaokoka, unakombolewa ili usaidie familia yako. Watu wako bado wadogo. Hata Yusufu na Hana, Yusufu na Mariamu walipopata mtoto, ilibidi hao wote wawili washike mtoto wa baraka ambao ni Yesu Kristo, wamlee kwa utukufu wa Mungu, ili mpaka wakati atafika wa kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Amen. Yesu hakuanza akiwa mdogo.
Amen.
Ilibidi neema Mungu ameweka kwa Mariamu na Yusufu ilinde mtoto. Ilibidi neema Mungu ameweka kwa mama yake Musa imlinde Musa mpaka aende kwa ufalme, apokee huko utawala, na siku moja akuje kuwa mkombozi kutoka Israeli kwenda Kanaani. Kwa sababu gani? Neema ya mama yake ilibidi ilinde Musa.
Amen. Timotheo, Biblia inasema Timotheo kuwa mtumishi ilikuwa ni neema ya bibi yake na nyanya yake. Nyanya ya Timotheo na mke wake walifanya Timotheo akabarikiwa kuwa mtumishi. Kama sio mama wawili, Timotheo angekuwa mtumishi. Kwa hivyo kuna mambo mzuri unapookoka hapa. Wewe baba unapookoka, jana umeokoka, wewe single mother, wewe mjane, wewe mgeni umeingia mahali hapa, kuna sababu uingie mahali hapa ili Mungu akutendee jambo kwa hii mwaka. Amen.
Amen.
Toa wasiwasi, toa hofu, toa uoga. Hata walisema, waliongea ati kwa boma letu, kwa ukoo wetu hatuwezi kuwa na mafanikio fulani. Yesu aliyekaa na neema ndani yako atakupa mafanikio. Soma.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi.
Amen.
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 Maana Makedonia walikuwa wanadhihakiwa, wanatusiwa, wanalaniwa. Wanalaniwa na uchawi na uganga. Wengine watu waliongea juu yao, wewe utakuwa na kazi, wewe utakuwa na biashara, utaoleka, utapata watoto, hautaendelea, hautajenga, hautakuwa na makao. Lakini kwa dhiki yao, kwa shida yao, waliomba sana, waliomba sana, waliomba sana, waliomba sana. Hata mwaka hii ya 2024 tumeingia wiki ya kwanza, Jumapili ya kwanza Februari.
Yes.
Omba sana kuanzia sasa. Sikia mambo ya watu. Anasema kupitia kwa dhiki zao na vile walikuwa tusiwa, walikataliwa, wengine labda ndio iliharibika, wengine waliwachwa. Hii siku ndio mwisho wa maisha yako, omba. Amen.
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 Kuna dada hapa 2010 2015 hapa aliwachwa mara tatu. Ndugu tena anamkuja, anakuja, anampoza, analeta mali. Wa kwanza alipoleta mali ni kesho anapotea. Karibu naenda kujiua. Kama si neema angekuwa amekufa. Amen.
Amen.
Kesho unakwenda kufanya harusi, ule ndugu mzuri ambaye ni super handsome amekuacha. Haleluya.
Amen.
Alizidi kuomba. Ya pili ikatendeka, akapata ndugu mzuri tena, kama wiki mbili ameshatoa mali kila kitu, baada ya wiki mbili harusi tena akapotea. Jambo la kushangaza, hao walishapotea, baada ya mwezi 6 4 wanaonekana tena na wajali washuki. Amen. Amen. Ni vile hata wewe utakuwa katika maisha ya uhusiano au maisha ya ndoa au maisha ya biashara inaharibika ama inakataa, kazi yake inakataa, biashara inakataa, usipoteze ufahamu, usikate tamaa, endelea kuomba. Inaweza kuwa ni mambo ya wadui wamekuchezea, wamekuwekea matambiko kama kafara, ama damu yenu ukoo haitaki wewe, ama uleke, ama uko na kazi, ama usome, uko na biashara.
Kuomba.
Sasa njia pekee ni kuwa kama kanisa Makedonia, waliamua kwa dhiki yao, kwa shida yao, kwa mateso yao, kwa maskini yao, wataomba mpaka Mungu atende jambo. Ombea mtoto yako labda amechanganyikiwa, ombea bwana yako labda amechanganyikiwa, mke wako labda amechanganyikiwa, ukoo yenu, familia yenu labda imechanganyikiwa kwa mambo fulani, waombee. Kupitia kwako Mungu atawakomboa. Amen.
Amen.
Soma.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Wengi wa furaha yao na umaskini wao walizidi kuomba sana, ikaongezea ukarimu na utajiri na mafanikio. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani iliomba furaha ya kuomba sana. Wewe ukiona tu message kwa WhatsApp, kwa Facebook, sasa umefura kwa sababu uliona bwana wako ana picha ya mrembo. Sasa siku hiyo ulali, unakaongojea jioni. Na kama ni ule ni bosi wake. Na kama ni bosi wake, si kazi imeisha. Si kazi imeisha.
Imeisha.
Wewe piga magoti omba. Kama ni bosi utajua, kama yule mkono utashi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuna kutuzu kwa nani kwa mtaa? Wachana. Yeye mkusaidie, wewe piga tu magoti uombe kwa jambo. Wakati afanikiwa atajua Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko wake.
Amen. Vita itakusaidia, matusi itakusaidia. Amen. Hata uongozi ni kama nyumba. Kwa nyumba unaweza kuwa watu wazuri, wengine wakorofi, wengine hata wanakutusi wewe kama baba mama. Utawakataa? Utawakataa? Hata kanisani unaweza pewa uongozi wa youth ama ya kwaya ama kwa jumuiya. Amen. Ama kwa chama ama kwa ile ofisi ukapewa uongozi. Kutakuwa wengine wanakupenda, wengine hawakutaki. Lakini kumbe Mungu anapima uongozi wako. Ukianza kupigana vita kwa ile uongozi wako, kama ni kwa kao unapigana kwa kuwa lazima kutatokea mtu hakutaki, upende usipende wako. Hata kanisani kuna hapo watu wanaomba tunaomba nao, wengine wanitakagi, lakini mimi nawapenda tu. Hiyo ni kawaida.
Wakamate.
Haleluya.
Amen.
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 Amen. Sasa ni wewe kugundua ni neema gani Mungu aliumba akanipa uongozi.
Amen.
Kwa jumuiya, kwa kwaya, kwa na youth, kwa chama, kwa ile kampuni, kwa ile NGO, kwa ile pale kwa mnafanya biashara, ukakuwa kiongozi mahali pale, kuna sababu. Hata kwa biashara tutokea mtu mmoja hataki uchairman wako wa biashara, anakupiga vita. Wewe usijali, uko kwa mtihani. Wanataka kujaribu moyo wako pia na kurudishana watu, na kukemea na watu. Ukiendelea kukemea na kurudishana maneno, wewe si kiongozi. Ambia mwenzako wewe si kiongozi.
Wewe si kiongozi.
Wewe si kiongozi. Wacha hasira. Wacha lalamishi. Hiyo ni majaribu tu.
Ni majaribu tu.
Utashi?
Utashinda.
Amen.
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 Ndio kanisa Makedonia walijua siri ya maombi. Walitusiwa wakatukana kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa uongozi wao, kwa mtaa yao, kwa eneo yao, lakini hawakujali, waliweka yote kwa maombi. Wakasema siku moja ishe napitia nitafanikiwa. Haleluya. Kwa hivyo ukiona mtu kwa na kugonga, wewe sema asante Mungu niletee huyu jamaa. Wewe muombea akwe wa baraka.
Baraka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa jumuiya kuna huko jumuiya kuna mtu anakukataa. Unaongea point, anaongea vyake. Wewe mwambie asante Mungu leta mtu kama huyu. Mungu mbariki, fungua akili yao. Fungua akili yao.
Akili yao.
Naye ni Mungu anakuweka mtihani ya uongozi, na siku moja utakuwa kiongozi. Utakuwa mwinjilisti, utakuwa mtumishi, utakuwa mhubiri, utakuwa pastor, utakuwa bio, utakuwa. Amen.
Amen.
Amen. Hata Mungu akitaka kuinua Steven ama Alex hapa kwa huduma siku zinazokuja.
Amen.
Akiwa ndani yenu, akiona jambo anajifanya kwa vile akiona mimi, anaanza kuwatusi, anaanza kuwatukana, hataendelea. Tatamani akuwe vile Mungu ameniinua, hatakuwa. Kwa sababu Mungu anaumba mtu mmoja anashindwa kuongoza.
Kuongoza.
Anaumba Steven karani hapa na ubiri, akifika huko anaanza kudharau wa mama au wazee. Wewe acha, utaendelea, utaongoza nani hiyo madharau yako hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao wapendwa walijua siri ya maombi. Biblia inasema ya kwamba kwa ile shida, kwa ile matusi, kwa ile kudhakiwa, kwa raha ya tabu na dhiki na umaskini, waliomba.
Amen.
Na furaha yao ikaleta utajiri.
Amen.
Furaha yao wakawa viongozi. Furaha yao wakawa watawala.
Amen.
Furaha yao kuongoza vikundi.
Amen.
Amen. Mimi nawajenga.
Amen.
Mimi najua kuna watumishi wa Mungu vijana hapa ambao itafika wakati watakuwa viongozi wakubwa hapa.
Amen.
Na wanapitia kwa majaribu, ombeni tu.
Amen.
Siku moja wataona taa ya Mungu ikimulika ndani yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba, omba, soma. Sijazuia kwanza kuomba.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi.
Amen.
Amen.
Lazima unajaribiwa kwa ndoa yako, biashara yako, kazi yako. Hata watu wako wanajaribiwa kwa masomo yao. Lakini omba, singeza kuwa ni mitego, ni mishale ama ndani ya ukoo, wewe omba. Kwa hiyo dhiki, kwa hiyo mikosi, watoto wako watafaulu.
Amen.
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 Amen. Hiyo ndio ilifanya Musa alikuwa na ujasiri.
Amen.
Hata Farao aseme nini, Musa na Haruni walikuwa ujasiri. Wakasema hakuna siku tutarudia Farao, tutakimbilia Mungu wetu.
Kabisa. Amen.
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 Kutoka 8:25. Exodus chapter 8 verse 25.
Tasoma Kutoka 8:25.
Kutoka 8:25. Amen.
Amen.
Hadi 28. Amen.
Amen.
Biblia ile kanisa Makedonia kwa uchungu, kwa matusi, kwa umaskini, Furaha yao ilikuwa wanajua hii neema iko ndani yetu, tumtafute Bwana Yesu ili ile shamba nipate kujenga boma, watoto wangu waweze kusoma, wale masomo nitaomba kwa hiyo neema ishuke, watu wapate kazi zao, wapate ndoa zao. Hiyo ndio nataka tufanye hapa. Amen. Kikuja hapa kila mtu na mambo yake hapa, wewe pambana laini ya na siku moja Mungu atakutoa hapa na hapa na hapa na hapo, ukienda mbele ni watu yako ni hivyo, ni mahusiano yako ya kuoa mwaka hii iko. Jana walikukimbia, this time haukimbii. Oh?
Omba.
Amen.
Amen.
Anasema
Tasoma Kutoka 8 kuanzia mstari wa 25. Biblia inasema hivi: Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Amen.
Amen.
Farao aliposikia Musa na kutoka na Israeli akawaita Musa na Haruni, kujeni. Baada ya kwenda kuomba ama kufanya madhabahu yenu huko pale mnaenda kwa jangwani, nitampa sehemu ya kuomba. Haleluya. Hii mwaka chunga sana. Watu wanatembea huko na unabii ya mambo mingi. Amen. Chunga. Watakutolea unabii kuhusu watu yako, ndoa yako, biashara yako, kumbe wanakuua. Wanao pesa yako, wanao biashara yako, wanao kazi yako. Amen. Soma.
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa maana tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Misri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao?
Amen.
Amen.
Musa anaambia Farao, tukienda kufanya sadaka madhabahu yetu mbele ya Misri pale, na ile machukizo yao, ile uchawi wao, ile uganga yao, ile laana yao itatuandama. Itaandama mali yao, itaandama watu yao, itaandama maisha yao. Wakasema hapana. Amen.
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 Omba. Sasa kuna watu wanadanganya. Ile mambo mwaka jana uchanganyikiwa, wachana nayo. Mwaka hii kuwa na akili. Hata kuna wengine walilani hii kanisa yetu siku hizi imeendelea, tumejenga. Ikifika wakati angalia wanalani sisi wataki sisi, lakini ikifika wakati na rambe zao. Kuja mtuchangie. Mtu amelani baba yako, wewe utatoa mchango gani pale? Kuwa na akili, tumia akili. Mbona niita pesa nataka ni mchango na mbona hataki sisi? Lakini wewe shida wewe unafurahi kwenda kuonekana. Kwenda kuonekana.
Kuonekana.
Lakini kama wengine hawakutusi sisi, wewe toa mchango huko. Ni uko huru. Si ni kweli? Yule akitaka naambia twende tu hata pia utolee huko ndio tuanze kusaidiana huko. Amen.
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 Walikataa madhabahu ya Farao ya miungu. Na labda wewe unaomba sana ndio unarudi kwa miungu, utafaulu, utafaulu sawa. Hata leo unaomba na kwa kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya kazi yako, na hiyo biashara, hiyo ploti, hiyo kazi, hao watu Mungu alikupa. Leo umechanganyikiwa, unaenda kwa waganga kwa sababu ya watoto, na ulikuwa miaka miaka hata una watoto. Mungu akabariki na watoto wazuri. Leo umechukua baraka ya watoto unaenda kwa waganga. Utafaulu kweli? Umehangaika miaka mingi bila kazi, bila biashara, bila elimu ya watoto. Mungu amekupa elimu ya watoto. Kazi amekupa, abariki watoto na kazi na biashara, abariki ndoa yako. Leo umechanganyikiwa, unaenda kwa waganga, kuuliza mganga kuhusu ndoa yako, biashara yako, kazi yako. Wewe utaendelea, watakukula, watakuua, watakumaliza. Najua usikie hapo. Naombea tu saa hii na kuomba kesho kuvuka hiyo mlango, umeenda kwa Karomainda. Naambia Karomainda, kuna mtu amechukua bwana yangu, muangalie. Hai, Karomainda anaangalia nyota iko ndani yake ya ndoa. Anachukua nyota na ule mwingine. Kwa sababu ulikuwa na mkemeo kwa madhabahu.
Mwingine
Sasa unafikiri atakupa hiyo baraka?
hawezi.
Ndio yeye amelala hapo. Amen.
Amen.
Musa na Ile huzuni, ile maskini ilikuwa ndani yao ikakuwa na furaha. Walijua siri ya kuomba. Lazima mwaka ubadilishe nia ya mwaka jana. Jua siri ya kuombea watu yako. Jua siri ya kuombea sehemu ya mali, elimu, sehemu ya kazi yako. Majaribu lazima yawe. Majaribu kila mahali, lakini sasa hautawacha kuomba Mungu wako. Kataa maneno ya watu wanatusi, wanaongea, wacha nayo. Kama uliko mzima duniani, Mungu anakusudi na maisha yako.
Amen.
Ingawa kuna mambo mengine yalianguka, mambo mengine yaliharibika, lakini kama uliko mzima, kuna siku Mungu atakuinua tena. Amen. Atakuinua tena. So,
Je, tutachinja machukizo ya Wamisri? Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao wasitupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu.
Wakasema sisi tunaenda pale kwa karibu na Misri tufanye majambo yetu, kwa sababu wanatupia kwa mawe. Watu walani, wataua, watu wenyu, biashara yenu, kazi yenu, watawamaliza. Ukienda karibu nao watakumaliza. Enda kwa Yesu uwabomoe. Amen. Wakasema hakuna, tutaenda hii mwaka, tunaendelea mbele na Mungu.
Amen.
Tunaombea watu wetu.
Amen.
Ni elimu, ni masomo.
Yes.
Wapokee uponyaji ya elimu ndani yao.
Amen. Amen.
Niwe single mother, Mungu akubariki kuanzia sasa. Niwe mjane, Mungu akubariki. Niwe nyanya, Mungu akubariki boma lako na kwa imani yako nyanya, Mungu abariki watoto wako wote. Wewe kijana, Mungu akubariki kwa ndoa yako.
Amen.
Na wewe unatafuta karembo kazuri. Haya, amini mwezi.
Amen.
Kitafika Disemba utakuwa unasema mchungaji nimepata. Amen.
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 Mwaka hii kuwa na akili ya kujua nyakati za baraka ni ipi, nyakati ya kufanikiwa ni ipi. Kuna nyakati za kuja wewe ukiharibu kwa sababu ya kwenda kwa njia mbaya. Amen.
Amen.
Ni vile kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa jua, kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa njaa na kuna wakati wa mafanikio. Hiyo sehemu yote kuwa na akili kujua nyakati ya watu yako ya masomo. Unaombea kwa nyakati ya masomo. Huwezi ombea nyakati ya masomo ombea watu yako. Mungu, huyu mtoto yuko primary, fungua ndoa. Si wewe ni wazimu. Amen.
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 Mtu yuko primary, wewe unaombea atafungua ndoa ya nini? Uombee nyakati ya nini? Ya elimu, ili hii elimu impe mafanikio kwa mbele. Ako secondary hivyo, ako university hivyo. Kwa sababu usipoomba kwa hiyo nyakati ya masomo, kuna damu ya ukoo ndani yenu wa kusoma ambao kazi yao wanataka kuharibu mtoto asimalize shule. Hata usipoomba kwa maisha elimu yake, nyakati za elimu yake, kuna maroho za maadui na maroho za ukoo za familia zitakuja kutoka kwa shule. Sasa nyakati ya kutoka kwa shule, ombee sana kwa masomo. Nyakati yake ya ndoa, ombee sana. Nyakati yake ya kazi, ombee sana. Kwa sababu ukoo wenu, familia yenu hawakuwa nayo hiyo vitu. Wanapiga vita ili usioe usioleke, usiwe na boma usijenge, watoto wasisome. Sasa nyakati vile umeokoka, umejua nyakati watoto wako wamepata, Mungu amekuja na watoto, waombee masomo yao. Wamemaliza masomo, ombea ndoa zao na kazi zao. Amen. Wameinuka kwa ofisi mbalimbali, ombea kwa hizo ofisi, kwa sababu ukoo yenu wako wakubwa kwa ofisi. Sasa unaomba Mungu tena jambo kwa ofisi akuwe mkubwa. Na mtu akiwa mkubwa mahali, usiringe ringe.
Amen.
Usiringe ringe. Hiyo maringo yako pelekea ye.
Yesu.
Ukiringa ringa. Ukiringa ringa. Siku moja atatoka hapo. Wale walikuwa wanaringia, watakujia, unatuonaje vipi? Watuonaje? Watakucheka. Heri ubarikiwe zaidi washinde kukucheka. Na mimi naomba ubarikiwe zaidi. Wakuja kucheka wanakuja huko times 10. Wakuja kuongea times 10. Wakuja kunena huko times 10. Hallelujah. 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 Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amen. Amen. Soma.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, Ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu. Lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Unaona? Waganga na wachawi na damu kwa nje ndio ni mbaya. Haitaki wasonge mbali kwa biashara, kwa kazi, kwa mali, kwa utajiri, kwa masomo. Wataki wasonge mbali. Wataki wasonge mbali.
Kabisa.
Wataki wasonge mbali. Lakini kwa Jumapili leo utasonga mbali.
Amen.
Utasonga mbali.
Amen.
Utasonga mbali.
Amen.
Utasonga mbali. Kwa hii mwezi wa pili, hii mwezi wa tatu, hii mwezi wa nne, hii mwezi wa tano, hii mwezi wa sita, hii mwezi wa saba, hii mwezi wa nane, hii mwezi wa tisa, hii mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, utasonga mbali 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 katika
Amen. Yes. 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 Amen. Jina la Yesu.
Walijua siri ya kuomba. Kanisa la Makedonia walijua siri ya kuomba, wakasonga mbali.
Mbali.
Ilikuwa ni kanisa moja, ikakuja zingine karibu 10. Amen.
Amen.
Walikuwa wameamua watakuwa na watoto, wakapata watoto. Wale ambao watoto wasoma, wakasoma. Hao watoto watakuwa na kazi, wakapata kazi. Mchawi na mganga ni mbaya. Anakufunga usioe. Ukioa anasema utapata mtoto. Ukipata mtoto anasema mtoto tuone kama anaishi. Akiishi tuone kama anasoma. Kila sehemu ya baraka yako wanaongea, wananena, lakini naye Mungu ananena mema.
Mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu ikiwa ndani yako inapenda neema iko ndani yako inanena mema. Amen. Wakaamua wataungana nao, watasonga mbele, wakaisonga mbele.
Mbele. Mbele.
Mtu asikudanganye. Ukiona mtu anakuambia akuombea kubariki, atachinja kuku kwanza. Leta sijui ng'ombe. Mwingine alikuja kwangu hapa. Aliambiwa ukitaka kubarikiwa, lete ng'ombe moja na shilingi 20,000. Na mtoto ni wazimu, ndio atapo.
Tapona.
Na ametembea mtu amekataa, kaita mtoto juzi tu, Tuesday. Kaita mtoto hapo. Mtoto msichana. Amen. Kwanza kuomba mapema tena kuongea.
Amen.
Kukemea ikatoka, mtoto ni mzima mpaka saa hii. Amerudi shule.
Shule.
Ako form 2. Amen.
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 Sijamwambia leta nini? Sijamwambia lete ng'ombe mbili hiyo. Leta 20,000 ijishindie. Yeye akitaka. Kwa sababu asiposema kwa imani bali itaru.
Arudi.
Sasa hivi amefunguliwa, akuja tu madhabahu kwa Mungu, Mungu alinde madhabahu ya mtu yake ya masomo. Sisi tumefungua kwa damu ya Yesu. Sasa yeye akuja alilie Mungu, aseme Mungu asante kufungua mtu yangu na mshukuru Mungu kwa madhabahu. Ili madhabahu ilinde ile mto. Lakini hao wakishapokea hivyo baada ya mwezi 3 inarudi tena kwa sababu hajashikilia madhabahu ya kumlinda. Kwa sababu amejaribu madhabahu mengi imekataa. Mbona hiyo madhabahu ingine umeenda umefunguliwa siku hiyo? Si Mungu ana sababu.
Amen.
Akuweke mahali mtu wako atafanikiwa.
Mahali.
Ndio ilikuwa sababu Mungu anachukua Musa na Haruni anakuambia mahali mnatoa madhabahu ndio mtapata mafanikio ya safari ya njia zenu kwenda Kanaani. Amen. Kuwa na akili ya kujua nyakati, ya baraka watu yako, ya biashara yako, ya ndoa yako, ya maono yako, ya mipango yako. Amen.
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 Mambo Nyakati ya Kwanza mlango wa 12:32. First Chronicle chapter 12 verse 32.
Tasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 32. Biblia inasema hivi: Na wana wa Isakari watu wenye akili, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati.
Amen.
Amen.
Wana wa Isakari walikuwa ile peke yake, ile peke yake. Na Mungu akawapa neema ya akili, neema ya akili, neema ya akili. Nyota ya akili. Na wakaenea kwa familia kubwa kwa watu 200. Hiyo familia kubwa iliongoza nchi mzima kwa watu wanne tu. Watu wanne tu. Makedonia walikuwa wachache. Wakaenea kwa karibu makanisa 20 30 kwenda mbele. Musa na Haruni walikataa madhabahu ya Misri. Akubali madhabahu ya Mungu, alienda mbele. Amen. Wana wa ine wa Zakaria walipokea neema ya akili, ya elimu, ya biashara, ya ndoa.
Wachawi na waganga wakijua una neema ya akili ya biashara, wanatafuta hiyo nyota yako ya biashara. Neema ya akili ya utawala wataitafuta. Neema ya akili ya ndoa, ya masomo, ya elimu wataitafuta. Ni ya ukoo wenyu, ni ya familia, ni ya waganga na wachawi, kwa ile biashara, kwa ile kazi wataitafuta. Na wewe omba hiyo neema ya akili ikae kabisa ndani yako, ikae ndani yako saa, kwa sababu hiyo neema itasaidia ndoa yako, mali yako, ploti yako, shamba yako, watoto yako, mwili wako. Watachanganya. Ndio unaona watu wengi kama maisha yao yaharibika, akili yao inakamatwa. Mwingine atakosa kuwa wazimu, akatae watoto, ama watoto wakatae wazazi wao, ama huyo ndugu akatae mke wake na watoto. Inaenda hivyo, wanashika akili kwanza. Amen. Mwingine akatae kazi, ndugu enda kwa kazi, jamaa anakaa tu hapo. Vile nilikwambia, mwingine huyo kijana ameacha kazi kubwa Doret, amekuja kwa dada, dada alia, nini mfanye mwacha kazi? Ati mimi nimeona tu nikuja nipoe hapa. Sasa yeye anapoa pale na ameshinda, hata alisoma sana shule mke wake, akapata kazi kubwa, hajafutwa, amewacha. Amerudi nyumbani, anakaa na mke wake, mke pia anafanya hapa kwa Busia County. Amen. Dada anamwambia nini mbaya? Anaambia mimi nimeona niwachane kazi nikuje nifurahi hapa. Amen. Haitoki nje, ako tu kwa compound hapo, yeye ni kulea watoto. Amekuwa maid. Hata kama ni maid, iko maid nyingine ukiangalia ya bwana ana kazi mzuri, anaacha kazi acha kuwa maid. Ama kuna shida? Si kuna shida?
Kabisa.
Kuna shida?
Amen.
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 Ibidi na dada tafute uso wa Mungu aombe. Hapana, si kawaida. Na ndio wana watoto wadogo. Watoto bado wadogo, si kawaida. Mungu alikuwa amefanikia dada, ndugu akambariki vizuri na watoto. Lakini angalia shetani anaingilia kwa ndugu. Si shetani, binadamu ambaye anatumika shetani amechukua nyota huyu ndugu yaka. Akijua kuwa na mpangilio mzuri, watakuwa na ploti yao, watakuwa na boma yao, watakuwa na mafanikio makubwa ndani yao. Wakatafuta ndugu, wakachanganya akili. Akili nini? Arudi kwa nyumba.
Nyumbani.
Akili nini? Aache watoto ya akili nini?
Watoto wake.
Aache ndoa. Ametoka na ndoa mbali kwa mawe. Mimi nakwambia nilikuwa kwa nyumba 1 by 1, 10 by 10. Nimeweka pasi katikati. Huko nyuma ni gunia tu, kuna mattress. Wewe usione tumefika hapo nafikiri rahisi. Amen. Na ukiingia kule nyumba ukiangalia unaona kule jamaa huyu jamaa. Hiyo pasi pengine imeng'ara lakini huko nyuma hakuna kitu. Kagunia na kashuka moja kamezeeka kana 19 toa kofia. Najifunika na mkako naambia hani. Sweetie usijali, mambo ni maisha ndio hiyo. No no.
Naomba.
Nachukua mkebe mbili ya rangi naweka hapo juu. Naweka mbao. Wageni sina aibu. Kujeni muone nyumba yangu. Wanakaa kwa hiyo mkebe mbili wameweka mbao juu wanakaa
hapo.
Hakuna aibu. Ombeni hapo chumani zitatoka kwa hii mbao. Amen. Ile mkebe watu rangi wanajua. Unajua kupaka rangi. Unatoa kufunika juu. Unaigonga gonga. Kisha gonga gonga. Ukiona watu rangi hiyo wakishagonga wanakaa pati. Mimi hapo hiyo ndio sahani ya sukuma na supu. Nyinyi muangalie sasa hivi mnakula machapati hata mjui pale mlitoka. Mlipokea tu juu hapo. Hata mjui kama nilikuwa nakuliaga nini hiyo vifuniko vya rangi ndio sahani. Amen.
Amen.
Hiyo majereka ingine kata mzuri, hiyo ndio unaenda kupikia chai, ndio unapikia chakula.
Chakula.
Naambia Mungu kwa hii jereka tena jambo. Amen. Siniko.
Amen.
Amen. Kitambo nipate hiyo kazi kubwa hiyo, itoka vitu kama hiyo. Niliamini Mungu kwa jambo niko nayo. Mungu tena jambo. Nikajua siri ya maombi iko ndani yangu, ile neema itanitoa hapo itanipeleka mahali. Hata wewe hiyo kibali kwa hapa, hata wewe itakupeleka tu. Mungu atakuacha, atakubariki.
Amen.
Atakuinua, atakutakasa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndio wana Zakaria au baba yao na mama yao waliomba sana, Mungu akawapa watu wanne. Na hao watu wanne walikuwa na akili ya kubariki ndugu zao, dada zao. Na walipobarikiwa zaidi, kijiji mzima, nchi mzima ilitii wao jamaa. Wakawa viongozi wa vijiji, viongozi wa nchi, viongozi wa NGOs, viongozi kwa serikali, kwa county, kwa parastatal, wakawa viongozi. Na ndio iko hapa. Ombeni tu na 10 nakuja, watoto wetu wa hii kanisa. Siku moja niambia kuna mchungaji, kama bado niko, najua niko nitaona.
Utakuona.
Amen. Amen.
Amen.
Utaona akikuja hapa, utaamini hao ni wazaliwa hapa. Utaamini hao watoto. Amen. Utaamini hao watoto. Walizaliwa tu hapa kwa sababu ya imani huyu dada, huyu ndugu, huyu mjane, huyu single mother, huyu nyanya, huyu babu. Haleluya. Ile maombi anaomba hapa inakubariki hao watoto. Na hiyo siku ikifika, tuko na ushuhuda mkubwa kwa kanisa. Hao ndio watainua hata wataifanya kwa nini? Gorofa. Na sisi tumeng'ana hapo, tumeng'ana hiyo sehemu. Amen. Amen. Lakini shida yako ni moja, mtu wako akishabarikiwa, unaweza kuangalia standard, usiende pale. Ndio unaona mtu anaharibikia huko nje. Tusiende pale. Musa na Aaron walisema sisi tunatengeneza madhabahu yetu pale. Na hakuna pale tunaenda ni hapo. Sasa wewe wako anataka kufanikiwa vizuri hii mwaka hata mwaka zingine inakuja. Akipata nafasi unaambia kuja mtoto wangu. Hapo ulizaliwa, hapo ulibarikiwa. Kuja uwasalimie madhabahu ya Mungu. Usione aibu. Unakuja na ujasiri. Alitokea wapi? Hapo. Amen. Na utakuwa unamuombea, utamwombea kibaraka kubwa, maisha yake mbele huko itakuwa kubwa sana. Kwa sababu umejua pale ulitokea na vile unaenenda na vile watu wako wataenda. Amen. Amen. Ndio wana Isakari walisema namna gani? Walikuwa wanne. Na kutoka wanne familia yao, wajukuu yao, ndoa zao wakapewa kibali. Wakawa 200 wanaongoza nchi mzima. Kutoka kwa wanne 200, kutoka kwa wewe watoto yako. Utaona siku nyingine unasema kwa Mungu anakupenda. Amen. Amen. Amesema mimi nipokee baraka. Wewe hutaki kusema?
Pokea hiyo baraka.
Wewe hutaki?
Pokea.
Amen. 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 Watoto wanne wa Zakaria. Imani ilikuwa ndani ya watu wanne. Iliinua watoto ikafanya ndugu zao, dada zao, ndoa zao ikafanikiwa. Soma.
Wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Wakujua nyakati, wajua ipasayo Israeli kutenda, ipasayo familia kutenda, wakati wa masomo, wakati wa ndoa, wakati wa elimu, wakati wa biashara, wakati wa kujenga, wakati wa kazi, wanajua iwapasayo kutenda.
Kutenda.
Kibali ya neema ya akili walipewa ili walinde nchi mzima Israeli. Na vile walipewa kibali ya akili hapa, hiyo akili ilinde watu yao, kazi zao, biashara yao.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Linde mke wako, linde watu wako. Usiposhikilia hiyo neema ya akili, utapoteza baraka zako za watoto, za ndoa, za mali, za biashara utapoteza.
Amen.
Walishikilia neema kutokea watu wanne, wakawa ngapi? Soma.
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo kutenda. Vichwa vyao wote walikuwa watu 200. Na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Ndio hiyo, walikuwa 200 na ndugu zao wote, ile jamii pale pale, ile eneo pale pale walikuwa chini yao. Kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile kampuni, kwa ile shule, wale watu wako wanakuwa ndio prefect, ndio monitor, head boy.
Huko hata hapa watu wetu wote kwa mashule ni viongozi. Sikudanganyi. Sikudanganyi, watoto kanisa wengi kwa shule ni viongozi. Wanapoanza kukaa kwa primary na kwa secondary, waombee kwa sababu ya uongozi. Mungu anapima imani yako akijua kwamba kuna mwaka kwa yule daktari, kwa yule engineering, kwa sababu fulani atakuwa mkubwa kwa sababu ya wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kuomba neema ya akili ikuwe ndani yako. Hiyo ndio sehemu waganga na wachawi na maadui na watesi wanatafuta neema gani kwa akili yako wakuchanganye.
Hallelujah.
Na ukijua maana ya kuomba, hakuna kuchanganyikiwa.
Yes. Hallelujah.
Hakuna kuchanganyikiwa. Hakuna kuchanganyikiwa.
Hallelujah.
Hakuna kuchanganyikiwa.
Hallelujah.
Hakuna kuchanganyikiwa.
Hallelujah.
Hakuna kuchanganyikiwa katika
Hallelujah. Hallelujah. Jina la
Weka mikono kwa akili. Ambia tu Bwana Yesu, nipe neema ya akili.
Baba, katika jina
Nipe neema ya akili kuhusu watoto yangu.
Baba,
Utataja jina ya watoto yako, elimu yao, kazi zao, ndoa yako, mke yako, bwana yako.
Baba, tunaomba Jehova Yesu neema ya akili, neema
Omba neema ya akili, omba neema ya akili, omba neema ya akili, omba neema ya akili, omba neema ya akili kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa elimu ya watoto, kwa mahusiano ya ndoa yako,
tena Mfalme Yesu, nasema ni
wazazi wako, ndugu zako, dada zako. Omba neema ya akili, neema ya akili, neema ya akili, neema ya akili.
naweka mikononi mwako Baba, kwa neema mke wangu, mpe hekima, mpe neema ya akili. Baba Yesu, tena Yesu nasema ni asante.
Amini, wana serikali wanne waliamini wote. Walikuwa viongozi, ndugu zao, jamii yao, ukoo yao walikuwa chini yao. Hata wewe kuanzia leo, ndugu zako, dada zako, kwa ile sehemu eneo liko, watakuwa juu yao.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuomba Yesu neema.
Omba, omba, ukitaja prayer kwa siku 12, ukitaja watu yako, mali yako, shamba yako, ploti yako, kazi yako, maono yako ya 2024. Omba.
Baba, naomba mwili mwako Baba, bariki mwili wangu, bariki maisha yangu,
Omba, omba, omba.
bariki
Omba mambo nyakati ya zamani, vita ya zamani, vita ya umaskini, vita ya laana, vita ya majaribu, vita ya vikwazo, vita ya waganga na wachawi. Kataa, kataa, kataa.
Tumekuona